Yetu kuu, kwa maana ya mahakama ya kikatiba iliyokuwa imeundwa kwa ajili ya kesi waliopeleka mahakamani, imeshatoa hukumu, imesema hawana hoja. Sasa mahakama ndiyo chombo cha kutoa haki, kimesema hawana hoja. Wao kama wanataka wakate rufaa, ndio utaratibu. Wameshatoka tena kwenye mstari, wako huko nje wanahamasisha watu wapite huku wapite huku. Sasa jamani, hoja yenu nyie ni bandari au mna jambo lingine? Mwana CCM mwenzangu, mwananchi mwenzangu, usikubali mtu anayetaka kuchochea vurugu. Vurugu zile tutaathirika sote. Kama liko jambo halieleweki kwenye jamii, ndio maana serikali imeweka viongozi ngazi hadi ya kitongoji. Nenda ukaulize huko. Kama hupati majibu, mwakilishi wako yuko hapa. Kama kwa mbunge umeona ni mbali, nenda kwa diwani. Kama diwani hujamuona, nenda hata kwa mtendaji. Tafuta majibu ya hoja zako, sio barabarani. CCM oye! CCM oye! Na mimi kule Mbeya nimewaambia, na nyie wana Makete niwaambie, hawa watu wanaopiga sana kelele sio kwamba wao tu ndo wameenda darasani, sio kwamba wao tu ndo wanajua kusoma. Kama madarasani wote tumekwenda, wote kusoma tumesoma, kama akili pia wote tunazo. Sio kwamba wao tu ndo wana akili, sisi wengine hatuna. Na pia sio kwamba wao tu ndo mawakili, sisi wengine sio. Hata mimi ninayezungumza na wewe ni wakili msomi. Makete oye! Hata mimi ni wakili msomi. Au hamjawasikia wakijiita wakili msomi? Hata mimi ni wakili msomi. Kwa hiyo hata sisi tumesoma, na hata Sanga naye kasoma, na hata Japipo naye kasoma. Sasa sio kwamba wao pengine ndio wanaumiliki wa maarifa ama wanaumiliki wa ujuzi ama wanaumiliki wa elimu. Hapana. Tunashindana kwa hoja, tubishane kwa hoja, tusitoke kwenye mstari. Tusikubali hoja za kibaguzi, tusikubali hoja za vurugu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.